Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, na kusalimu mahali popote ulipo, na nichukue nafasi hii kukukaribisha katika kipindi hichi kizuri kifupi ambacho tutajifunza neno la Mungu, lakini pia tutapata muda wa kuomba kwa kile ambacho tutajifunza kwa siku ya leo katika kuielekea siku nzuri kubwa ambayo Mungu ametupa mbele yetu, siku ya tarehe ya 16 ya mwezi wa 3, ambayo itakuwa ni siku nzuri ya Jumamosi ambayo tutakutana ndani ya ukumbi wa Radio Safina kwa sababu ya maombi ya nguvu sana ambayo tutayafanya kwa hiyo tarehe ya 16. Na kichwa chetu cha somo kinasema ya kwamba vita vya kiurithi vinavyopiganwa na miungu dhidi ya mwanamke na mzaliwa wa kwanza. Vita vinavyopiganwa, vita vya kiurithi vinavyopiganwa na miungu dhidi ya mwanamke na mzaliwa wake wa kwanza. Na ni kwa nini vinapiganwa juu ya mwanamke na mzaliwa wa kwanza? Natamani leo sasa nikupe picha kamili ili uelewe na upate kujifunza ya kwamba nini Mungu anataka kwako. Na nianze kwa kusoma kitabu cha Hesabu, au kabla kitabu cha Hesabu nianze kwa kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kitabu cha Kutoka, no, kitabu cha Kutoka ile sura ya 4. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 22. Kutoka 4 mstari sura ya 4 mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi. 4:22 Kutoka 4:22, neno la Mungu linasema ya kwamba nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa. Sasa umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, nami nitamua mwanao mzaliwa wako wa kwanza. Nami nitamua mwanao mzaliwa wa kwanza kwako. Kwa nini Mungu anataka kumkomboa mzali Israel? Inamtambulisha Israel kama mzaliwa wake wa kwanza. Na anapomtambulisha wakati huo Israel bado haijajitambua kama ni mzaliwa wa kwanza kwa Mungu. Na wakati huo sasa ukitembea ukiangalia kitabu cha Kutoka hapo hapo sura ya 13, Kutoka 13 mstari wa kwanza na wa pili, anasema Bwana akasema na Musa baada ya kutoka Misri. Bwana akasema na Musa na kumwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguae tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama ni wangu huyo. Unaona, Mungu anajitambulisha kwamba mzaliwa wa kwanza ni wa kwake, mzaliwa wa kwanza ni wa kwake. Sasa inakujaje haizungumzi mzaliwa wa kwanza kutoka kwa baba, inazungumza kila afunguae tumbo. Angalia Biblia yako vizuri. Anasema nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguae tumbo katika wana wa Israel, wa binadamu na wa wanyama ni wangu huyo. Maanake mzaliwa wa kwanza kibinadamu ni wa Mungu na mzaliwa wa kwanza kwa wanyama ni wa Mungu. Hapo imeweka wazi, sio tu labda binadamu au mtoto wa kwanza wa mwanadamu ndo wake, ameweka wa mnyama na wa mwanadamu ni wa kwake. Kwa kila kitu cha kwanza ni cha Mungu, kila kitu cha kwanza ni cha Mungu. Sasa vita inatokea wapi kwa mwanamke kwamba yeye akutane na changamoto? Kwa nini? Kwa sababu sasa, na nimekuambia ni vita vya kiurithi vinavyopiganwa na miungu dhidi ya mwanamke na mzaliwa wake wa kwanza. Hapa Biblia inasema kila afunguae tumbo, hajasema kila anayetoka kwenye viuno vya mwanamume. Amesema kila afunguae tumbo ni wangu huyo, kila afunguae tumbo ni wangu. Kwa kila kinachofungua tumbo, kinachokaa cha kwanza kwenye tumbo la mwanamke ni cha Mungu. Kwa hiyo sasa utawala wa giza unapigana sana na mwanamke kwa sababu ya kuzuia mzaliwa wa kwanza au kumgombania mzaliwa wa kwanza, ili kwamba miungu inamtaka mzaliwa wa kwanza na Mungu naye anataka kutakasiwa mzaliwa wa kwanza. Ukiangalia kwenye Hesabu hapa utaona kitabu cha Hesabu sura ya 3, kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 13, Hesabu 3:13, maandiko matakatifu yanasema hivi. Kitabu cha Hesabu sura ya 3, nataka nikuonyeshe tu vitu vichache. Hesabu 3:13, neno la Kristo linasema hivi: kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Angalia, anasema kwa kuwa hao wazaliwa wote wa kwanza ni wangu, wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Alafu anasema katika siku ile nilipowapiga wa Misri, Nilipowapiga wazaliwa wa kwanza wote, wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, wa binadamu na wanyama, wakawa wangu mimi, ndimi Bwana. Maanake unaona mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu, na anasema kila akaaye kwenye tumbo la mwanamke, kila akaaye kwenye tumbo la mwanamke huyo ni wangu. Sasa kwa design hiyo au kwa lugha nyepesi hiyo, utajua jinsi ambavyo mzaliwa wa kwanza anawindwa na mwanamke anawindwa, kwa sababu mwanaume anaweza akazaa popote, mtoto wake wa kwanza akawa kwa mwanamke ambaye alishawahi zaa mtoto mwingine, au mwanamke akazaa na mtu ambaye tayari ana watoto. Na Biblia inaonyesha kwamba anayekuwa wa kwanza kwenye tumbo la mwanamke ndio wangu. Maanake mwanaume anaweza asio na mtoto kwingine, lakini akawa na mtoto kwa mwanamke ambaye tayari alishazaa na mtu mwingine. Sasa hawezi kuwa mzaliwa wa kwanza kwa Mungu kutoka kwenye viuno. Biblia inasema wa kwanza kutoka kwenye tumbo, wa kwanza kutoka kwenye tumbo. Ndio maana ugundue uthamani wa mzaliwa wa kwanza sasa katika mwanamke, jinsi ambavyo anaweza akawa na vita kubwa na mwanamke pia akawa na vita kubwa. Kwa sababu gani? Ukiangalia wazi hapa Biblia inasema kila afunguae tumbo, maana yake yule wa kwanza. Sasa utaona jinsi ambavyo kuna wanawake wengi ambao mimba zao za kwanza zinaharibika. Mtoto anakuwa tumboni, ikifika karibia na kuzaliwa ujauzito unaharibika. Maana yake adui yuko kwenye mapambano ya kupambana kumzuia mzaliwa wa kwanza, kumzuia mzaliwa wa kwanza asizaliwe, au wakiona hawawezi kumchukua, hawawezi kummilikisha kwenye madhabahu yao, kwa sababu wanaweza kapata nani ya kwanza picha tangu tumboni kwamba huyu tutaweza kummiliki au hatuwezi. Kwa vita vinaanzia tumboni kuhakikisha wanazuia, au wengine wanazuiliwa kabisa kupata watoto. Kwa nini wanazuia kupata watoto? Ni kwa sababu ya uthamani ule anaokuwa nao mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ya uhusiano wa mzaliwa wa kwanza, sababu mzaliwa wa kwanza ni kiunganishi kati ya familia na Mungu, kiunganishi kati ya nyumba na Mungu, ni kiunganishi kati ya mwanamke na Mungu. Kwa hiyo vita yake inakuwa ni kubwa, na ndio maana utakuta wazaliwa wengi wa kwanza pia wameharibika maisha yao. Wengi wamefanywa walevi, wengi wamefanywa wavuta bangi, au wengine wana maisha duni hayaeleweki kwa sababu ya vita anayokutana nayo mzaliwa wa kwanza vya kimiungu juu ya nani amrithishe, kwa sababu Mungu anapozungumza mzaliwa wa kwanza anazungumza juu ya urithi wake anaoachilia juu ya mzaliwa wa kwanza, ambaye anakuwa ni mlango wa kusababisha familia ifanikiwe au isifanikiwe. Kwa nini nasema hivyo? Angalia, ukisoma maandiko vizuri utagundua jinsi ambavyo hata Sara aliolewa na Abraham aliolewa akiwa tasa. Na nini kilisababisha awe tasa? Nini kilifunga tumbo lake? Aina ya mtoto anayetakiwa kupita kwake, aina ya mzaliwa wa kwanza anayetakiwa kupita kwenye tumbo lake, ndiye Mungu anataka kufanya naye agano ambalo ameingia pamoja na Abraham. Agano ambalo Mungu anaingia nalo na Abraham linatakiwa kwenda kwa mzaliwa wa kwanza anayetoka kwenye tumbo la nani? Kwenye tumbo la Sara. Kwa nini nasema hivi? Ukiangalia kitabu cha Mwanzo 10 na ngapi? Mwanzo 15. Kitabu cha Mwanzo 15 uone malalamiko ya Abraham. Kitabu cha Mwanzo 15, Abraham anamlalamikia Mungu. Anamlalamikia Mungu. Abraham ukiangalia kwenye sura ya 15 kitabu cha Mwanzo anasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyo Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Unaona anazungumza juu ya urithi. Alafu angalia neno la Bwana likamjia likinena, likamjia likinena, huyu hatakurithi bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Unaona akiwa anazungumza naye sasa kwamba atakuja kupata mtoto. Lakini ukijaribu kufuatilia Biblia utaona wazi ya kwamba katika mapito yote ikabidi Sara akampa Abrahamu azae na mfanyakazi ambaye ni Ajiri. Na alipopata mtoto kwa Ajiri, Biblia inaonyesha ya kwamba Sara alichukizwa na kile kitu. Lakini pamoja na kwamba Sara alichukizwa na kile kitu, Abrahamu ilifika mahali naye alijikatia tamaa wakati anazungumza na Mungu. Anazungumza na Mungu kwenye kitabu gani? Kwenye kitabu cha Mwanzo, nafikiri sura ya 18. Mwanzo sura ya 17 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 17 mstari wa 18. Au nianze mstari wa 15, anasema Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita tena jina lake Sara, hutamwita jina lake Sara. Anasema Sarai mkeo hutamwita tena jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki tena. Angalia, nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme na kabila za watu watatoka kwake. Anazungumza wazi, nitakupa mwana kwake. Maanake walikaa muda mrefu bila mtoto. Alafu naona wakati Mungu anazungumza kwamba atampa mwana kwake, angalia, ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Maanake nasema naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa. Ibrahim akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele zako. Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, na nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Angalia, mzaliwa wa kwanza kwa nani? Kwa Abraham ni Ishmael, lakini mzaliwa wa kwanza kwa Sara ni Isaka. Na Biblia inaonyesha kwamba Isaka ndo Mungu ameamua kufanya naye agano. Kwa nini? Ndani ya mwanamke ambaye Mungu alikusudia kupitisha mzaliwa ndiko ambako kunatakiwa Mungu afanye kitu. Kwa hiyo ninachotaka uelewe, mtu wa Mungu unayenitazama hapo na unayenisikiliza, kwamba kuna kitu cha msingi ambacho Mungu anataka ufanye. Kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu anataka utende. Na nataka uelewe kwamba jambo la msingi kabisa ambalo linatakiwa kufanya ni jinsi ambavyo ujue thamani ya mzaliwa wa kwanza. Ni namna gani ujue vita mzaliwa wa kwanza anaipitia, namna gani ujue changamoto mzaliwa wa kwanza anaipitia. Juzi hapa nimekutana na kijana mmoja ambaye akaniambia, mtumishi, nahitaji maombi, na maombi nayo yahitaji, maisha yangu yamevurugika. Maisha yangu yamevurugika, ninataka kuoa, naogopa. Lakini pamoja na yote pia akasema ya kwamba kazini sina utendaji mzuri wa kazi. Kazi sina utendaji mzuri wa kazi. Lakini wakati naongea akaniambia tena, nataka msaada pia wa maombi, kwa sababu mama yangu ni mzaliwa wa kwanza. Mama yangu ni mzaliwa wa kwanza na mama yangu hajasoma. Mama yangu ni mzaliwa wa kwanza na mama yangu hajasoma. Wadogo zake wote wamesoma, lakini mama yangu hajasoma. Na mimi ni mzaliwa wa kwanza kwa mama yangu, na mimi pia nimeishia darasa la kwanza. Hata jina langu sijajua kuliandika vizuri. Hata jina langu sijajua kuliandika vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu amerithi kilichotoka kwa mama. Mama ni mzaliwa wa kwanza, lango lake la elimu limepigwa, na yeye amepata mzaliwa wa kwanza ambaye ni kifungua tumbo cha mama. Kama yule mama alivyokuwa kifungua tumbo cha mama yake hajasoma, na yeye akapata mwana wa kiume kifungua tumbo, na yeye akashindwa kusoma. Nini shida? Mzaliwa wa kwanza Biblia inasema ni wa Mungu. Kwa sasa ninachotaka uelewe, mtu wa Mungu, ya kwamba kuna namna vita kubwa ya mzaliwa wa kwanza ni kubwa kuliko unavyofikiri. Na mwanamke anapitia changamoto nyingi. Unakuta anavyobeba ujauzito wa kwanza, saa nyingine wengi wanakutana na mazingira ya kukataliwa. Kuna wazaliwa wa kwanza wengi ambao wamekataliwa na mama pia amekataliwa kwa sababu alibeba ujauzito wakati hawakupanga. Kwa hiyo kwa sababu hawakupanga, anavyoenda kutoa taarifa za kupata ujauzito, mwanaume anamkataa yeye, anamkataa na mtoto. Kwa nini? Kwa sababu ya ile vita iliyoko ya mzaliwa wa kwanza inapelekea mpaka ndoa zinavunjika, mpaka mahusiano yanavunjika. Na ndio maana kuna wengi ambao leo walizaliwa nje ya ndoa, sio kwa kupenda kwao, ila vita ya mzaliwa wa kwanza ni kubwa kuliko unavyofikiri. Lakini Mungu ametupa hii neema. Tarehe ya 16 ya mwezi wa 3 tutakutana ndani ya ukumbi wa Radio Safina kwa sababu ya maombi makubwa sana ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza na kumkomboa mwanamke, ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza na kumkomboa mwanamke. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu ya kile ambacho, kwa sababu mwanamke anahusishwa kwa sababu yeye ndiye anayebeba mtoto. Yeye ndo anayebeba yule mzaliwa wa kwanza. Biblia imejichagulia, Mungu amejichagulia anayefungua tumbo wa kwanza kutoka kwenye tumbo la mwanamke, kutoka kwenye tumbo la mwanamke. Sasa wewe unawezaje kusema utapona wakati ni mzaliwa wa kwanza hauna kazi, ni mzaliwa wa kwanza hauoi, ni mzaliwa wa kwanza hauolewi, kwa sababu ya vita iliyopo ndani ya mzaliwa wa kwanza? Nataka unielewe mtu wa Mungu ya kwamba Mungu ametupa hii neema, na ndani ya hii neema kuna ukombozi mkubwa utafanyika juu ya maisha ya watu na juu ya njia za watu na juu Ya kila hatua ya maisha ya watu. Naomba nikuonyeshe mtu mmoja hapa ambaye amepita kwenye changamoto. Mengine nitakuonyesha, nataka nikuombee na nataka tuombe vizuri ili upate muda pia na tuiombee hiyo siku ili neema ya Mungu iwepo. Tuangalie kitabu cha Samuel wa kwanza. Kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili na mstari wa 10 na wa 11. Samuel wa kwanza. Kitabu cha Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima, milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana, ambaye ndio mke wa kwanza. Hana alikuwa mke wa kwanza. Alafu na wa pili anasema, na wa pili alikuwa akiitwa Penina, naye anasema na wa pili jina lake akiitwa Penina. Naye Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Penina alikuwa na watoto, lakini Hana alikuwa hana watoto. Kwa nini sasa? Ye ni mke wa kwanza, amekosa watoto. Mwanaume ameoa mke wa pili, amepata watoto kwa mke wa pili. Unaona, mke wa kwanza ambaye ni Hana anapita kwenye mazingira magumu ya kukosa mtoto. Lakini fuatilia Biblia, ukiangalia mfano mstari wa 10 na wa 11, mstari wa 10 na wa 11, neno la Mungu linasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu. Manake alikuwa, au nianze kwenye mstari wa 6 niseme, ila wenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Maanake alikuwa anachokozwa sana akienda maombi. Vile anaenda maombi na apati mtoto, alikuwa anachokozwa sana, alikuwa anasemwa sana. Kwa kuna watu kumbe ambao leo hawapati watoto, shida sio wa kwao. Kuna wanawake ambao matumbo yao hayazai, shida sio kwao, ila mzaliwa anayetakiwa kupita wa kwanza ana kitu kikubwa. Kwa unakutana na upinzani wa kukosa watoto, kwa sababu mtoto atakayezaliwa wa kwanza amebeba kitu kikubwa cha ufalme wa Mungu. Kwa miungu inapigana kuzuia hilo tumbo lisibebe watoto. Angalia hapa, tumbo la Hana lilifungwa. Tumbo la Hana lilifungwa. Naye anasema hivi ya kwamba alipokuwa anakuwa ndivyo yule walivyozidi. Ngoja nianze mstari wa 7 tena. Anasema tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hivyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani mwake. Anasema nitampa, lakini yeye anaweka nadhiri ya kumpa Mungu. Lakini tulikotoka umeona, kila mzaliwa wa kwanza wa Israeli ni wa Mungu. Kila mzaliwa wa kwanza Biblia imesema ni wangu huyo, na yeye akaweka kiapo kwamba atampa Mungu yule mzaliwa wa kwanza. Biblia inaonyesha kwamba Mungu akamfungua tumbo lake, Ana akapata mtoto ambaye ni Samueli, ambaye amekuja kutumika kwenye madhabahu ya Bwana. Nini kilimzuia Samueli kuzaliwa muda wote? Ni kwa sababu ya vita vilivyopo katika hali ya mzaliwa wa kwanza anayetakiwa kupita kwenye tumbo la Hana, sio kwa Elkana. Elkana alipata watoto kwa Penina, lakini mzaliwa aliyebeba kusudi la Mungu alitakiwa kupita kwa Hana, na tumbo la Hana likafungwa. Kwa ninachotaka uelewe, vita iko kubwa, lakini Mungu amekusudia kubadilisha maisha yetu. Mungu amekusudia kutupa neema. Lakini Sasa kuna wengine pia ambao wazaliwa wa kwanza wamezaliwa, wamekabidhiwa kwenye mila na desturi za kwao, wamekabidhiwa kwenye misingi ya kwao, wamefanyiwa mitambiko ile siku waliozaliwa, vitovu vyao vikawekwa kwenye migomba, vitovu vyao vikawekwa kwenye makaburi, wengine vimewekwa kwenye masale. Leo wanatafuta mafanikio hakuna, kwa sababu wameunganishwa na miungu. Na ndio maana inasema ni vita vya kiurithi vinavyopiganwa na miungu dhidi ya mwanamke na mzaliwa wa kwanza. Vita vya kiurithi vinavyopiganwa na miungu dhidi ya mwanamke na mzaliwa wa kwanza. Lengo ni nini? Kumgombania mzaliwa wa kwanza ili wapate kummiliki. Sasa yamkini wewe ni mzaliwa wa kwanza, yamkini ndugu yako ni mzaliwa wa kwanza. Haya maombi yanatuhusu. Kama unataka kuona mafanikio yanapita kwenye familia, yanapita kwenye boma lenu, yanapita kwenye nyumba yenu, ni lazima kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Sasa kuna wengi tumekabidhiwa kwenye madhabahu kama hivyo, na wakati mwingine mtu anaweza akafikiri kwamba alivyokuja kumshukuru Mungu kanisani ndo amemaliza, kumbe amekuja kushukuru, lakini mtoto alishashikamanishwa na madhabahu ya kifamilia. Sasa haya maombi ni ya muhimu sana, na tutakuwa na toba ya siku 7 ambayo tutafanya toba siku 7 kuanzia ile siku ya tarehe ya 10 mpaka ile siku ya tarehe 16 tutakutana ndani ya ukumbi wa Radio Safina kwa maombi makubwa. Kwa hiyo jiandae vizuri, andaa sadaka yako ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Andaa sadaka yako nzuri ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Kumbuka hili, mzaliwa wa kwanza ana thamani kuliko unavyofikiri. Huko mbele nitakufundisha kwenye kipindi, naendelea kufuatilia kipindi cha Kama Baba Alivyo na Uzima Nafsini Mwake Ndivyo Tulivyo, pale Alhamisi saa 1. Tutajifunza sana kiundani, na kuna vitu vingi ambavyo nitakuonyesha. Kuna vitu vingi ambavyo nitakuonyesha. Ukiangalia hiyo kitabu cha Samueli 1:20, Samueli 1 mstari wa 20, utaona hapo mstari wa 20, mstari wa 20 anasema hivi: ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akasema, kwa kuwa nimemuomba Bwana. Kisha yule mtoto yule Elkana na watu wake wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka kwa nadhiri yake, dhabihu ya mwaka kwa nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, kwa maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Manake alishindwa kwenda au aliacha kwenda mpaka itapofika siku ya mtoto kuachishwa maziwa, ili atapoenda hekaluni aliweka nadhiri yake atampa Mungu. Kwa hiyo unaona mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu, sio tu nadhiri, lakini mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Nitakuonyesha huko mbele hata Samsoni ambaye baba yake pia au mama Samsoni upande wa Manoa, ya kwamba nao walikosa mtoto, lakini mtoto anayekuja kuzaliwa kwa Manoa anazaliwa Samsoni ambaye ni mnadhiri wa Mungu, mtu aliyeletwa kwa kusudi la kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa hiyo unaona mzaliwa wa mke wa Elkana, wa mke wa nani, wa Manoa, na yeye alitakiwa kumleta mtoto ambaye atawaokoa wana wa Israeli. Na ndio maana sasa kipindi chote walikuwa wamefungwa tumbo, kwa sababu ndani ya tumbo lake kulitakiwa kupita Mwokozi, alitakiwa apite Mwokozi. Ana akapita nani, mke wa Elkana, na Ana hapa unamuona ambaye ni mke wa Elkana. Wanapita kwenye vipindi vigumu vya kudharaulika kwenye ndoa, vya kuchukiwa, vya kutemwa mate, kutukanwa. Lakini shida ni nini? Mzaliwa wa kwanza ndiye atakuwa kupita kwake. Na ndio maana sasa nimetoa maelezo mafupi tu kwamba kuna ambao wanawake wamekataliwa, leo wanalea watoto wako na watoto wameolewa, lakini mzaliwa wake wa kwanza amezaliwa nje ya ndoa. Kwa nini? Mzaliwa ambaye amepita kwenye tumbo lake alikataliwa. Kwa nini? Vita ilikuwa kubwa na ule mtoto akaandamwa na kukataliwa. Kwa kuna watu wengi ambao pia wanapita kwenye mazingira kama hayo, na mzaliwa wa kwanza akikamatwa, uchumi unaweza kuharibika wa familia, yani kila uharibifu unaweza kupita. Na ndio maana mzaliwa wa kwanza pia akiwa mtu wa waganga, na madhara yanapita kwenye familia. Haya yote tutajifunza, mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu anataka ujue thamani ya mzaliwa wa kwanza na vita vya mzaliwa wa kwanza. Haya yote nitakuonyesha huko mbele kadri siku zinavyoenda, lakini leo nimeona nikupe picha hii uelewe wapi tunaenda na kwa nini tunakutana tarehe 16 ndani ya ukumbi wa Radio Safina. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hayo ya nguvu sana ambayo tutayafanya kwa siku 7 ya toba, na tutakuwa tukifuata tukiomba asubuhi ndani ya ukumbi wa Radio Safina kwa siku zote 7, asubuhi ndani ya ukumbi wa Radio Safina kwa siku zote 7. Lakini siku ya 7 ambayo itakuwa ni Jumamosi, tutakutana kwa maombi ya nguvu kuhakikisha kwamba tunamkomboa mzaliwa wa kwanza na tutatiwa mafuta Ya kuvunja vifungo ambavyo vimemshikilia mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo natamani uandae sadaka yako nzuri, iwe ni mbuzi lakini au ni fedha, unaweza ukauza ukaleta thamani yake. Andaa sadaka yako nzuri ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Alinitumia mtu pia ujumbe kwamba mtumishi, hichi unachokifundisha kimepita kwenye maisha yangu. Mimi ni mzaliwa wa kwanza, nilikataliwa na tayari hapa nina mtoto na yeye ambaye ni mtoto wangu wa kwanza, na yeye amekataliwa na baba yake. Sasa fikiri hivyo, mzaliwa wa kwanza amekataliwa na mtoto wake wa kwanza naye amekataliwa. Uwe na uhakika ni uharibifu unaweza kutembea na kuathiri wengi. Kwa hiyo natamani sana uelewe ya kwamba hii siku itakuwa kubwa sana ya maombi ya nguvu, maombi ya kutikisa miungu, iachie miungu, tutoke kwenye makaburi, tutoke kwenye mawe, wale ambao tumeunganishwa na mawe, wale ambao tumeunganishwa na miti, wale ambao tumeunganishwa na miungu kwa namna zote, tukaunganishwa na sanamu. Siku ya tarehe 16 tutakuja kufanya ukombozi mkubwa wa uzaliwa wa kwanza, wa mzaliwa wa kwanza, na mwanamke ambaye anapita kwenye changamoto kwa sababu ya vita aliyokutana naye, uchumi wake umepigwa, haolewi, ana mtoto nyumbani, lakini akitafuta kuolewa haolewi kwa sababu vita iliyoinuka kupitia mzaliwa wa kwanza imekuwa kubwa kwenye maisha yake. Lakini Mungu ametupa hii neema. Jiandae vizuri, andaa muda wako, andaa kila siku sadaka yako ambayo utamleta nayo mtoto wako, utakuja nayo wewe kama mzaliwa wa kwanza, lakini utaleta na wazaliwa wako wa kwanza. Njoo nao kwenye ukumbi wa Radio Safina hiyo siku. Awe yuko shule, mlete, omba ruksa shuleni ili kwamba aje kwenye hayo maombi. Omba ruksa, Mungu atakupa neema ya kupata kibali. Hata kama yuko bweni, muombee ruksa hiyo siku moja ya Jumamosi, Jumapili utamrudisha, kwa sababu ya umuhimu wa haya maombi ya nguvu sana ya kushughulika kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza akikamatwa, hata wewe baba, wewe mama, mtapita kwenye mazingira magumu sana, kwa sababu amebeba hatima ya ndoa, amebeba hatima ya uchumi. Kila kitu cha kwake ambacho mzaliwa wa kwanza Mungu ameweka kimebeba baraka nzima ya familia. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako na tuombee hiyo siku. Baba uliye hai, nakushukuru sana kwa ajili ya nafasi ulionipa kuzungumza na Watanzania hawa wanayenifuatilia mahali popote. Na waleta machoni pako kupitia madhabahu yako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya siku hii ya tarehe 16 ambayo ni ya ukombozi wa mzaliwa wa kwanza na mwanamke juu ya vita wanavyovipitia. Mungu, najua miungu inajua hichi ambacho unaenda kukifanya tarehe 16. Najua mizimu inajua juu ya hichi unachoenda kukifanya tarehe 16. Ninaombea watoto wako hawa wote Bwana, ambao ni wazaliwa wa kwanza au wengine ni wazaliwa wa pili walioathiriwa maisha yao kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza aliyekamatwa. Baba, ninaomba machoni pako neema yako iende kwenye tarehe, damu yako ipite kwenye tarehe. Asante kwa sababu najua utawafungua watoto wako. Na iombea hiyo siku, naombea sadaka watakazoziandaa, naombea hiyo tarehe, naomba wanapokuja ndani ya ukumbi wa Radio Safina, Mungu nakusihi, hata tutapokuwa na huo mfungo wa siku 7 ambao tutafunga masaa 12 kwa siku 7, Mungu ninakuomba katika jina la Yesu, kwa sababu ni lazima tukae kwenye toba ili ufungue watoto wako, ili rehema zako zipite juu yetu tuliowekwa kwenye miungu mingine, juu ya wale ambao walikataliwa. Baba, ninaomba neema yako ipite kwenye tarehe katika jina la Yesu. Ninapangua kila upinzani na chochote adui anachokipenyeza ili kuvuruga hiyo siku, au ni mtu yote anasimama kuwa kwazo la hiyo siku. Mungu, katika jina la Yesu naomba uhusike naye ili kwamba hiyo siku Bwana ukakutane na watoto wako katika jina la Yesu. Wako ambao wanaandamwa na magonjwa kwa sababu ni wazaliwa wa kwanza, wako wanaandamwa na roho ya umasikini kwa sababu ni wazaliwa wa kwanza, wako ambao waolewi kwa sababu ni wazaliwa wa kwanza, wako ambao hawaoi kwa sababu ni wazaliwa wa kwanza. E Mungu, katika jina la Yesu na iombea hiyo tarehe na neema yako ikapite, watu wanapokuja hiyo siku wakafunguliwe Bwana. Na ninaomba zidisha mafunuo ya kwako napoendelea kusema na watoto wako siku zijazo, waweze kuelewa nini kinafanyika, nini wanatakiwa kutenda, namna gani wakae kwenye toba, ili Mungu kile ulichokikusudia kikadhihirike kwao katika jina la Yesu. Ninawafungua waliofungwa. Naomba kwa ajili ambao sasa ni wagonjwa na wananitazama wapokee uponyaji. Naomba kwa ajili ambao wanaandamwa na roho za madeni wakafunguliwe, wale waliofungwa wasiolewe wakafunguliwe, wale waliofungwa wasioe wakafunguliwe, wale waliotupiwa roho za magonjwa siondoke ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba neema ya uzima, naomba neema ya ukombozi. Huyu aliyepita mahali pagumu, Mungu ukamsaidie, kutana naye katika kipindi hichi kifupi tu, katika Bwana dakika hizi chache, umhudumie na kumtoa katika jina la Yesu. Hilo tatizo alilonalo naliombea, ambalo angetamani akae na mtu amweleze amsaidie, naliombea e Bwana, ukamsaidie, ukamtetee, ukampiganie, mvushe hapo, Mwinulie msaada kutoka kwako Bwana, mwinulie msaada unaotoka patakatifu pako, ili utukuzwe Bwana, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki, nakushukuru na kutukuza, na ili neno likapate kibali machoni pa watoto wako, ili ukatende ulichokikusudia. Na tarehe 16 Bwana, naomba mwitikio wa watu kuja kwenye ibada. Fungua masikio yao, fungua ufahamu wao, wajue ulichokikusudia, ili wewe Mungu utukuzwe, katika jina la Yesu, amen.